Katika mkutano wa siku 2 ulioandaliwa na Chuo cha Taifa cha Utalii na kuwakutanisha wadau mbalimbali wa utalii kutoka zaidi ya mataifa 8, hatimaye Waziri wa Mali Asili na Utalii Dr. Pindi Chana amesema kuwa utalii unachangia kwa asilimia 17 katika ukuaji wa uchumi, hivyo mkutano huo utakuwa na tija kubwa kwa maendeleo ya taifa.
Pato la taifa linazidi kuongezeka. Utalii unachangia asilimia 17 ya pato la taifa, lakini asilimia 25 ya fedha za kigeni. Lakini pia utalii unachangia takriban ajira milioni 1.5. Kwa hiyo utalii ni sekta ambayo inachangia kiasi kikubwa sana uchumi wa nchi yetu. Hivyo leo nipongeze sana chuo chetu cha utalii kuwa na mkutano huu muhimu, mkutano ambao umeunganisha wadau mbalimbali wa masuala ya utalii. Katika mkutano huu kuna pepa zitawasilishwa takriban 55.
Kwa upande mwingine, Dr. Pindi Chana amewataka wawekezaji kuja kuwekeza nchini.
Mwaliko kwa wadau mbalimbali, kwa kweli maeneo ya kuwekeza loji, hoteli bado yako mengi, tunawakaribisha hususan maeneo ya kusini. Karibuni sana. Watalii hawa wanataka wakifika katika hizi mbuga zetu walale siku mbili tatu. Wengine wanapenda kukaa kwenye maeneo ya mahema, ruksa, anayetaka vitanda. Kwa hiyo tuendelee kuwekeza ili tuongeze pia idadi kubwa ya vitanda ndani ya hifadhi. Nje ya hifadhi tunavyo vitanda vya kutosha kabisa, na maeneo ya pembezoni na ndani ya hifadhi tuendelee kuboresha ili watalii wetu wakija waendelee kufurahia utalii wa Tanzania.
Aidha, kaimu afisa mkuu wa Chuo cha Taifa cha Utalii Dr. Florian Mtey amesema kuwa Chuo cha Taifa cha Utalii kina mpango mkakati katika kuhakikisha wanatoa mafunzo namna ya kuwapokea watalii, na imani yake mkutano huo utaenda kuwa chachu katika maendeleo ya uchumi.
Kwa mfano kama chuo, role yetu ni nini? Cha kwanza kabisa, chuo tunaenda kuanzisha foreign languages, hizi lugha za kigeni, ili kwamba watalii wanavyokuja, kama wanaongea Kispaniola, wa Chinese, watu wa South Korea, watu wa maeneo mengine, tuweze Waitaliano, hizi lugha zote tunazitoa kwenye chuo kuhakikisha kwamba wanapokuja tuna uwezo wa kuzungumza nao. That is number one. Namba mbili ni issue ya hospitality. Kama mnavyofahamu ndugu zangu wa Tanzania, ni kwamba issue ya ukarimu, namna ya kuwakirimu wageni limekuwa ni tatizo kubwa ndani ya Tanzania, lakini na maeneo mengine.
Akrem Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.